Leo tuko na wageni kutoka hospitali ya Zydus ya huko nchini India. Ni madaktari bingwa wa upasuaji wa uti wa mgongo na nyonga. Hii inatokana na mkataba wa ushirikiano tulioingia nao na wenzetu wa Zydus Hospital mwaka jana Oktoba. Lengo kubwa la mkataba wa ushirikiano ikiwa ni kubadilishana uzoefu wa wataalamu, kufanya kambi za upasuaji wa wagonjwa kama hii inayofanyika hapa leo, kuona wagonjwa kliniki, kufundisha wataalamu wetu kozi za muda mfupi na muda mrefu. Kwa hiyo sasa ndio serious yetu tunaanza kutekeleza. Mwaka jana walikuja wakaona wagonjwa kliniki kwa Novemba, lakini sasa tunaanza sasa serious ile kutekeleza yale tuliyokubaliana katika mkataba. Lengo ni moja, tunataka hospitali yetu ifikie viwango vya kimataifa kama zilivyo hospitali zao kule India na nchi zingine zinaendelea. Na lengo kubwa ilikuwa ni kuhakikisha matibabu yote yanayohusu hospitali yetu yanafanyika kwa Watanzania yanapatikana hapa.
It's been a pleasure that we are associated with MOI. We started our association in November, and at that point in time we committed to the people of Tanzania that we are going to bring in better skills here. We are trying to train the doctors locally so that more and more people can get the benefit of the technology that's available across the world. Obviously, apparently what happens is in India, there is a lot of new technological development that happens, and there are a lot of institutions of training which are there. So we are trying to build it as a capacity building for the local doctors here through MOI. We are very grateful to the President of Tanzania and to the office bearers of MOI, especially Dr. Boniface and Dr. Samuel for supporting our initiative. Today, we are operating 3 cases in all, 2 for spine and 1 for hip.
Tunafanya operation ya kubadilisha nyonga ya kwenye ya hip joint. Na hii sio nyonga ya kawaida, ni nyonga ambayo ni ngumu kidogo kuanza, na ndio maana tuna ugeni huu hapa. Na approach anayotumia ni approach ambayo hatutumii hapa kwa sababu ya ugumu wa nyonga hii ilivyo. Kwa hiyo tunatumia tunaita posterior approach ya hip joint. Kwa hiyo kwa sababu hii inahitaji vifaa maalum na utaalamu maalum, imebidi tushirikiane nao ili tuweze kujifunza, na baada ya hapo tutaendelea kufanya operation kama hizi kadri zitakapokuja. Kwa hiyo sasa hivi anatoa kichwa cha hip joint kwa kutumia msumeno kama mnavyosikia. Alafu baada ya hapo tutakuwa tunatafuta sehemu ambayo kile kichwa kinatakiwa kukaa. Alafu tukikipata tuta rim and then tutatafuta size ambayo inahitajika, tutakipachika.